Huu upumbavu na ujinga. Nawezaje kukimbia kambi yangu mimi? Mimi nakimbia kambi mimi? Haiwezekani kukimbia mimi kambi yangu. Wanajeshi wanavua mazombi. Kuna kitu kama hicho.
Ripoti.
Ripoti gani?
Mkuu, inasadikika kule tulipotoka kambi ile ya kijeshi inasadikika imeangamizwa na imepata maambukizi kwa takriban 95%. Na hiyo basi inasemekana kwamba wanajeshi wetu wote kwa asilimia kubwa wamegeuka kuwa wana maambukizi ya mazombi.
Upumbavu huo.
Ndio mkuu, ni hivyo tu.
Unaniletea ripoti gani hizo? Mmeshindwa kuwadhibiti?
Mkuu, ilikuwa ni ngumu sana kwetu kwa sababu walikuwa ni kama vile wenzetu. Kila ambaye tunamuona mbele yetu ni mwenzetu. Hatujajua ugonjwa huu hadi hivi sasa umetokea wapi, lakini kila taarifa ambayo itakuwa inakuja mpya tutajitahidi kuileta kwako mkuu.
Ripoti yani mimi nije nisubiri ripoti? Ripoti gani mnaniletea za upumbavu? Mimi
Mkuu, nisemee mimi, ripoti yote itakayokuja na hakikisha kwamba ripoti itakuja nzuri kwa hivi sasa. Mkuu, ni hayo tu mkuu.
upumbavu huo.
Tunajitahidi wakali wetu wa IT wagundue ni ugonjwa gani ambao umeingia hadi hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania, na inasadikika sio kwamba ni nchi yetu tu, ni dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hadi hivi sasa tunaendelea kufanya upelelezi. Endapo nikipata upelelezi wowote, basi itakuwa tayari kukuletea taarifa kwa uharaka zaidi mkuu.
Inabidi mfanye uchunguzi kwa haraka iwezekanavyo.
Ndiyo mkuu.
Inabidi ufanye haraka, ufanye uchunguzi haraka iwezekanavyo. Fanya haraka, toka hapa.
Ndugu wananchi, naomba msipaniki kwa tatizo hili, bado tunaendelea kupambana nalo, japokuwa tatizo limeonekana kuwa ni tishio kubwa kuzidi hata lile la mwaka 2019, yani COVID-19. Tatizo hili limekumba nchi zote na dunia nzima kwa ujumla, lakini mnaombwa ambao mko salama, ndugu wananchi, pamoja na watu wengine wowote wale, msitoke ndani, mjifungie ndani, kwa sababu ugonjwa huu unasemekana kuwa ni maambukizi ya mazombi.
Huko kuna mazombi da. Nisema la mondi tu ajida zombi. Ah. Ai. Ndege za kivita. Ah. Ah, nimeisha.
Ripoti mkuu.
Ripoti gani?
Kuna mazombi yameonekana Ikulu, na hii inaonekana ni hatari sana katika Ikulu yetu ya Chamwino.
Ikulu
Ndiyo mkuu.
na Mheshimiwa Rais yuko salama kabisa.
Ndiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko salama, na hadi hivi sasa kuna usalama mkubwa sana kwa sababu kuna kikosi namba 271 CC kilienda pale na kikahakikisha usalama wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ikulu nzima kwa ujumla. Kwa hadi hivi sasa Papo salama kabisa.
Safi. Inabidi ufanye haraka iwezekanavyo na kumtoa rais pale, hata kumpeleka sehemu nyingine salama zaidi.
Ndiyo mkuu, tutafanya kama unavyotaka na nahakikisha kwamba kila ripoti itakayotufikia basi wewe itakufikia moja kwa moja kutoka katika IT wetu wakali sana kutumia mitambo yote kupitia satellite hata na mitambo mingine.
Shiti. Askari, hakika babu familia yangu mmeteketeza nyie, hata kama kundi la wapi. Mtaka mtake dunia yetu, si ndio? Basi sawa, pambana kwa hali na mali juu ya nchi yangu, lazima niwaangamize.
Mkuu, ripoti.
Ripoti gani hizo?
Kuna mazombi wameonekana wanaenda Ikulu na hii ni hatari sana.
Ikulu. Ikulu?
Ndiyo mkuu, na hii imeonekana kuwa ni hatari kubwa sana kwa sababu mazombi yao endapo akifika Ikulu pale Chamwino jijini Dodoma, basi Mheshimiwa Rais atakuwa katika hatihati kubwa sana pamoja na Ikulu nzima.
Inabidi mfanye haraka kutuma kikosi cha jet fighter.
Ndiyo mkuu, jet fighters zote ziko tayari na ziko katika usalama. Kwa hiyo Tutahakikisha basi tunatuma jet fighters kwenda katika pambano hilo na kuwazuia mazombi yao ambao hadi hivi sasa wako barabarani.
Fanya haraka.
Endapo hapa ninapoendelea kuongea basi inaonekana napoteza muda.
Fanya haraka iwezekanavyo na utume kikosi.
Ndiyo mkuu.
Jamani, yaani sasa hivi tangia limetoka hilo tangazo kwamba mazombi sasa hivi wameenea, sioni kabisa mtu. Nyumba sasa hivi zipo pweke, hazina watu kila sehemu. Lakini mimi mbona mimi siamini, mbona mimi sikutani nao mazombi? Bwana kule si mazombi haya? Mazombi jamani, sio mazombi. Huyu ni mtu au zombi? We zombi!
Haujui.
Kumbe ni mtu, nikajua niko peke yangu jamani.
Mkuu, ripoti.
Ripoti gani tena?
Ndege yetu ya Jet Fighters ile ambayo tumeituma hivi sasa inasemekana kwamba imedondoka. Kuna ndege za UFO ambazo zimeonekana katika anga letu la dunia, na hiyo inakuwa ni hatari kubwa kabisa kwa sababu zipo karibu na anga zetu la dunia, na hadi hivi sasa bado hatujajua kwamba ndege hiyo iliyodondoka, je, ina mahusiano gani kati ya ndege hizo zilizoonekana katika anga letu la dunia, yani UFO, ndege za maalien na hii ndege yetu iliyodondoka. Kwa hiyo hadi hivi sasa bado hatujajua tufanye nini mkuu.
Ndege yetu ya jet fighter imeanguka.
Ndiyo mkuu.
Inabidi mfanye haraka mtume gari la bomu la nuclear ili mkalipua mandege.
Safi sana mkuu, hilo ndo ambalo nilikuwa nasubiria kutoka kwako, kwa sababu gari la nuclear weapons litasaidia zaidi katika kutoa msaada wale mazombi wanaoelekea Ikulu Chamwino. Hadi hivi sasa inaonekana napoteza muda, basi ngoja nikatoe amri na gari la nuclear weapons, yani bomu la nuclear lile litupe kabisa pale barabarani. Asante mkuu kwa ushirikiano wako.
Fanya haraka, sitaki maelezo. Inabidi mfanye haraka, sio mnaposimama hapa mnapoteza muda.
Ndiyo mkuu.
Fanya haraka.
Sikilize kwamba kitu kimoja. Tanzania leo si kama ya mwanzo. Usipojilinda na ukategemea kulindwa na serikali ya leo au amani ya waziri wa leo, sijui na nani sijui na nani, hakika mtakufa nyote. Nachowaambia ni kwamba nchi hii zombi wamejaa kila kona, si vichochoroni, si wapi. Matukio baadhi tushayaona.
Lakini mbona mimi tangia nianze kutembea nasikiaga zombi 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 zombi. Sijawahi kukutana na zombi kabisa.
Sasa unabisha yatakukuta
Wewe amekukuta mara ngapi?
zaidi ya mara mbili.
Bwana ndio siamini.
Nisikilize ndugu wangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa leo nimekusaidia, ila siku nyingine usipojilinda ukategemewa kufuata na mtu, kufuatana na mtu, utakufa.
Mimi hapa yani kusema kweli mnanichanganya. Yaani mimi siwaelewi.
Nisikilize, nakwambia kitu kimoja, jilinde, usitegemee kulindwa.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mfuate, nimeshasaidia. Cha kwanza nimeshasaidia, asipate mtu, vinginevyo maisha yako yapo mikononi mwangu.
Mkuu, ripoti.
Ripoti gani?
Tumefanikiwa mkuu kwa kiasi kikubwa sana. Zombi wote ambao walikuwa wanaenda Ikulu pale Chamwino, basi wote tumewateketeza. Na hii basi inaonekana kwamba Ikulu itabaki salama pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye atakuwa salama pamoja na watendakazi wote ambao wapo pale Ikulu. Ni hilo tu mkuu.
Safi sana, sauti ya sifa.
Ndiyo Kamanda Chim.
Nilikuwa nataka wanajeshi kama wewe hodari.
Umeshanipata.
Ndio maana nikakutuma nikakuamini. Tukifanikiwa kitu kama hiki, siku nyingine nakupandisha cheo. Aminia, mimi ndio kamanda wako na nimekupa amri na umeitekeleza kama ilivyo.
Asante sana mkuu. Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Nimekuamini, jeshi lote nimekuachia wewe ulisimamie.
Mkuu, hadi hivi sasa taarifa yoyote itakayotoka katika IT wetu au wataalamu wetu wa kompyuta kupitia satellite ambayo hadi hivi sasa Mheshimiwa Rais aliweza kuitundika kule angani, taarifa yoyote itakayotokea basi sitosita kuja kukujulisha haraka sana katika IT wetu. Akipata taarifa yoyote basi wewe itakufikia kabla yangu.
Inabidi fanya haraka iwezekanavyo, taarifa zinifikie.
Ndiyo mkuu. Asante mkuu.
Thank you.
Soma.
Kiasi kwamba watu wote wameshapotea, ndugu, jamaa na marafiki wote wote wameteketea.
Mtaani palipotulia hivi. Yaani ndio unashindwa kabisa kuelewa.
Ripoti mkuu.
Ripoti gani hizo?
Ripoti hii ni mbaya kwako na kwangu pia.
Ripoti gani mbaya hizo?
Mkuu, ni ripoti ambayo nikikwambia hadi hivi sasa wewe mwenyewe utaona kwamba ni mbaya zaidi kuliko hata ile ya mwanzo ya kuvamiwa katika kambi yetu ya kijeshi.
Hizo ripoti toa, fanya haraka nipe ripoti. Sitaki kusikia.
Mkuu, kuna ndege ya UFO imeonekana katika dunia yetu, na hii ndege inaonekana kwamba inatoka katika sayari nyingine ambayo ni ndege ya kivita ya maalian, na hii sio kama ile ambayo inaonekanaga Area 51 katika mji wa Marekani au katika nchi ya Marekani. Hii ni kubwa zaidi, inaonekana kwamba ni ya kijeshi, na hii basi inasemekana kwamba zombi wote hawa ambao wamekuja duniani basi inasadikika kwamba ni alien ndio wamefanya chanzo hichi ili sisi watu wanadamu tubadilike kuwa majeshi yao, na baada ya hapo wateke dunia yetu pamoja na nchi zetu zote za hapa duniani.
UFO ndo hizo zimetokea sayari gani?
Ndiyo mkuu. Sayari hiyo bado haijajulikana, lakini wakali wetu wa IT bado wanajitahidi kufanya kazi ya kugundua, kwa sababu UFO hii ya sasa hivi ni kama vile ya kijeshi, sio kama zile ambazo zimeonekana katika Area 51 kule nchi ya Marekani.
Ninataka nisikie maelekezo ya uhakika, sio sitaki kusikia kero zenu.
Mkuu, sio kwamba tulikuwa tunakuja kutoa shida zetu, lakini nilikuwa nimekuja kukupa taarifa kwa sababu hii inaonekana ni mbaya sana. Alien wanaweza kuchukua dunia yetu muda wowote na sisi sote tukapata maambukizi kama yale unayoona tuliyoyapata katika kambi yetu. Kwa hiyo mkuu, basi kwa hivi sasa inabidi nikaendelee na kazi, na taarifa yoyote ikitokea au ripoti yoyote ikitokea, sitakuja kufahamisha mkuu wangu Kamanda Chim.
Huu pumbafu au viumbe wametokea sayari ambayo tuijui, inabidi tufanye haraka iwezekanavyo kuwaondoa katika sayari yetu. Huu pumbafu.
Mkuu, tutajitahidi kuondoa UFO hizo ambazo zimeonekana, ndege za maalien pamoja na maalien wote, kwa sababu kama tukiwaacha basi dunia yetu yote inakwenda kuangamia.
Na nyie mlikuwa wapi mpaka wanaingia viumbe kwenye sayari yetu?
Mkuu, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani?
Mkuu,
Nilikuamini Sauti ya Sifa, sasa umeamua sasa kuja kunizalilisha. Atoka hapa sasa.
hapana mkuu.
Sitaki kusikia, toka.
Sawa mkuu.
Tonight we follow up on a story from several weeks ago about the disposal of sometimes dangerous materials at U.S.
Tatizo hili ni kubwa. Tatizo limekuwa ni janga kubwa katika dunia yetu.
military bases in the Middle East.
Wananchi wote mnashauriwa kutotoka ndani na kujifungia sehemu salama zaidi.
Correspondent Will Carr looks at the controversy over whether the garbage sites affected the health of American servicemen.
Tatizo hili sio ya nchi moja tu, bali ni nchi zote na hasa dunia nzima.
About the disposal of sometimes dangerous materials at U.S.
Janga hili inasemekana limetokea katika maji na sumu iliyowekwa katika maji au madhara haya yametokana kutokana na kunywa maji haya tunayotumia.
military bases in the Middle East. Correspondent Will Carr looks at the controversy over whether the garbage sites affected the health of American servicemen. About the disposal of sometimes dangerous materials at U.S.
Hatufahamu ni nani ambaye kaweka maji hayo, madawa hayo au kaweka madhara hayo katika maji, lakini bado wanajeshi wetu wanajitahidi kupambana na hasa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa, yani UN.
military bases in the Middle East. Correspondent Will Carr looks at the controversy over whether the garbage sites affected the health of American servicemen. About the disposal of sometimes dangerous materials.
Kwa hiyo.
Addition to advice and military support for local